Rais Magufuli ametoa wito huu akiwa na mkewe Mama Janeth Magufuli baada ya kushiriki ibada ya Krismasi katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Katoliki Singida, ibada iliyoongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki Singida Mhashamu Edward Mapunda. Rais Magufuli amewahimiza Watanzania wote kuongeza juhudi katika kuchapa kazi kama alivyofanya Bwana Yesu Kristo.
Yesu alipozaliwa hakuwa Chadema wala hakuwa CCM. Yesu alikuwa wa watu wote. Wakati tunaazimisha siku hii ya leo ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wa hapa Singida na Watanzania wote, basi Yesu azaliwe mioyoni mwetu ili tuhubiri upendo aliyouhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Tuhubiri umoja uliohubiriwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tusameheane, tuishi kama ndugu, tusibaguane. Lakini pia katika kipindi cha maisha yake Yesu Kristo hapa duniani, mbali ya kwamba yeye alizaliwa na mfanyakazi Yosefu seremala, lakini pia na yeye alishiriki katika kufanya kazi. Basi niwaombe Watanzania wote tuchape kazi kweli kweli, kwa sababu hakuna cha bure.
Amesema kwa kuwa maeneo mengi ya nchi yameonekana kukabiliwa na uhaba wa mvua, ni vyema wakatumia vizuri mvua chache zinazoendelea kunyesha kuzalisha mazao yanayokomaa haraka ili kuepuka upungufu wa chakula. Kwa upande wa mkoa wa Singida ambao ni maarufu kwa kilimo cha alizeti, Mheshimiwa Rais Magufuli amewasisitizia kuchangamkia fursa ya ujenzi wa viwanda kwa kuzalisha alizeti kwa wingi ili zitumike kuzalisha mafuta ya kupikia kwa wingi. Aidha, Rais Magufuli amewatakia Watanzania wote heri ya Krismasi na kuwataka kusherehekea kwa amani na utulivu.